Tunakushukuru sana mtazamaji kuendelea kuwa nasi katika kipindi cha TUONGEE Asubuhi, na endapo una maoni, una ushauri, mimi ni Bernard James BJ
Mimi ni Lucia Mkono.
na tupo nawe kila siku kuanzia saa 1
Mpaka saa 3 asubuhi.
mpaka kieleweke, si ndio?
Kitu hakiachwi hapo.
Hatukuache na shaka yote, tunakumalizia kila kitu.
Sasa ni wasaa wa mjadala mkuu
Na leo ni siku ya kimataifa ya maendeleo vijijini.
vijijini. Wewe umetokea kijijini pia?
Ndio
Mimi mwenyewe pia nimetokea kijijini. Kwa hii kitu inatugusa pia vizuri vizuri vizuri.
mtazamaji, leo ni siku ya kimataifa ya maendeleo vijijini. Sasa ni kwanza 80%, naomba usikilize kwa makini, 80%
Ndio.
ya watu duniani, yani dunia nzima, 80% ya watu wanaoishi vijijini ni maskini.
Ni maskini.
Naweza kurudia?
Rudia.
80% ya maskini duniani wanaishi vijijini. Lakini wakati ikiwa hivyo ni kwamba asilimia kubwa ya chakula kinatoka wapi?
Vijijini. Mbona umecheka? Kwani si chakula kinatoka mjini? Chakula kinatoka vijijini kinakuja mjini.
Yaani 80% ya watu wanaoishi vijijini maskini duniani hapo.
Sababu kule ndo kuna ishi vijijini ni maskini duniani.
Lakini chakula tunachokula, sehemu kubwa ya chakula inatoka wapi?
Kinatoka vijijini. Au?
Lakini nusu ya idadi ya watu ambao wanaishi vijijini, nusu ya idadi ya watu wanaoishi vijijini hawapati huduma za afya. Kijijini kuna watu 10, kata katikati hapo,
5.
watano hawapati huduma za afya,
Alafu watano wanapata.
wanapata. Na hizo 5 sio za uhakika. Hizi takwimu ni kwa mujibu wa shirika wa taasisi ya DESA mwaka 2021. Lakini vile vile ni kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanatakiwa yafanyike. Kingine pia ni kwamba changamoto mbalimbali zipo vijijini kule. Mosi, tatizo la usalama wa chakula, food security.
Ndio.
Yaani kile chakula ambacho wanakivuna, ambacho kinatoka kule kinakuja huku, lakini wanakipata kule, wanalima kule, hakihifadhiwi kwa njia ambazo ni sahihi. Mtu analima mahindi, maharage, kila kitu, lakini uhifadhi wake sio salama. Kwa hiyo chakula kinakuwa sio salama. Mabadiliko ya hali ya hewa yanawaathiri zaidi vijijini kuliko mijini. Joto kali, masika, mvua kali,
Kiangazi.
mafuriko, yote hayo yanawaathiri moja kwa moja.
Ndio.
Uko hapo.
Nipo.
Lakini jambo jingine ni kwamba uhamiaji holela kwa kiwango kikubwa upo vijijini. Watu wana migrate, watu wanatoka mjini wanakwenda kule vijijini, wanavamia ardhi. Ndio maana migogoro mingi ya ardhi haipo mjini.
Ipo vijijini.
Huyu amempora mwenzake shamba, huyu amemdhulumu mwenzake shamba, huyu amemwibia mwenzake shamba, huyu amemuua mwenzake kwa sababu ya mgogoro wa ardhi. Yapo mengi zaidi wapi? Vijijini.
Vijijini.
Sasa mtazamaji, tukienda kwenye yote hayo, ndio maana tukaje hapa na kipindi leo kujadili siku ya kimataifa ya maendeleo vijijini.
Leo vijijini.
Kwa hiyo leo tunasherehekea siku hiyo. Tunamsubiri mgeni wetu, sio kama ameshafika, lakini mgeni wetu atakapofika hapa Moja kwa moja sasa atatuambia tunafanya nini sasa, kwa sababu yapo mengi ya kufanya. Moja, kuweza kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na mnyororo thabiti wa thamani. Unajua maana mnyororo thabiti wa thamani manake kama unalima kwa mfano mpunga, unanufaikaje na ule mnyororo wa mpunga? Thamani katika zao hilo inaongezwa kwa kiwango gani?
Yaani unanufaikaje?
Unalima mpunga kwa mfano,
Ndio.
je, thamani ya huo mpunga ipoje? Bei ipoje? Je, unaongeza thamani ya kile ambacho unakizalisha kule? Mahindi,
Unanufaikaje pia, yaani unanufaikaje na huo mpunga ambao umeulima?
yes, na mnyororo pia wa thamani ule.
Okay.
Lakini la pili, upatikanaji wa usaidizi wa uchumi na kifedha. Changamoto vijijini huko. Na hapa watu wengi wa vijijini hawana elimu ya fedha.
Kweli.
Na ndio maana kwa mfano ukiona, yani mjini ndio kuna kuwepo na yale mambo sio ya vikoba. Kuna hizi microfinance. Microfinance tunazijua eh?
Ndio.
Yani unakuta kwa mfano kuna wale watu wanaotoa elimu ya kifedha wamejikita zaidi mijini. Tunatoa elimu ya mikopo, tunafanya nini hivi na hivi na hivi na hivi, lakini vijijini hivyo vitu havipo kwa kiwango kikubwa.
Vipo lakini si kwa kiwango kikubwa.
Na vile vile watu wa kijijini hawapati usaidizi mzuri sana katika how to, kwa mfano jinsi ya kwanza kuwa na rasilimali, pili kujua jinsi ya kuzitumia vizuri rasilimali fedha, kuzitumia vizuri, kukupa wewe maendeleo, kuleta maendeleo kwenye jamii kwa ujumla.
Bernard, kuna hapo umezungumzia swala zima la matumizi, yani kujua kupata elimu ya kifedha. Ni mkulima mzuri, yupo zake kijijini, analima vizuri na kila mwaka anapata pesa nyingi. Lakini ukitaka kuangalia maendeleo yake yeye kama yeye, unajiuliza hii pesa na hizi pesa hizi huwa anazifanyia nini? Maisha anayoishi ni magumu, lakini ni mkulima mzuri sana pale kijijini, anaaminika.
Umeona sasa?
Na yeye kila akilima mazao anayopata ni mengi sana na anauza kwa bei nzuri na pesa anapata.
Lakini maisha yake
Maisha yake bado ni ya chini. Kuna jambo hapo.
dhaifu bin hali.
Sehemu anayolala si nzuri, sehemu tu inayomzunguka yeye si nzuri, hata huduma umetaja hapo anazopata si nzuri pia, licha ya kuwekeza muda mwingi sana kwenye shambani.
Narudia tena. Sasa hapo ni kwamba ndo linapokuja swala la usaidizi wa uchumi na fedha kwa ujumla. Kwamba kwa mfano tunategemea kwamba mtu ambaye ana elimu ya kifedha aimuingilie huyo mtu sasa katika shughuli zake, ampe mawazo mapana.
Ndio.
Uuzeje? Uuze wapi? Uuze kiwango gani? Na utumie mbinu gani kuuza? Ukipata fedha uitumie vipi? Watu wengi wa kijijini wanaamini kwamba nikipata hela labda sijui inaenda tu kwenye vitu vya kawaida tu, labda kusomesha mtoto sawa, tanua ng'ombe, tanua baiskeli, tanua kitanda, tanua redio, nitaongeza mke,
Ila angalia afya yake. Mtafanyaje?
nitaongeza mke,
Mtaongeza mke, okay.
au nimepata hela sasa inabidi nizae tena. Sasa mtazamaji, kimsingi ni kwamba haya mambo yanafanya maendeleo vijijini kuchelewa. Upatikanaji, usaidizi wa uchumi na fedha. Kwa hiyo hapa ni nini? Ni kwamba taasisi nyingi za kifedha ziende vijijini. Wataalamu wengi wa masuala ya uchumi, uwezeshaji wa uchumi na kifedha waende vijijini.
Na huko kuna matajiri wengi sana lakini hawafahamu utajiri wao, wanawezaje wakawa matajiri.
Yes.
Kuna ambao pia Bernard ni mkulima mzuri na ni tajiri kutokana na ukulima wake. Ana pesa, ana kipato kizuri kutokana na kilimo. Kuna mwingine pia ni mkulima mzuri lakini Pesa yake hajui inaenda wapi. Kwa hiyo kuna tajiri mzuri yuko kijijini, kuna mtu ana kipato kizuri kijijini, ila hajui jinsi gani ya kuhifadhi pesa yake na jinsi gani ya kutumia hiyo pesa.
Kwa sababu pia jinsi ya kutumia fedha ni elimu nyingine kubwa sana. Fedha sawa, nimeipata fedha, unayo, ndio unayo, lakini unaitumiaje?
Kwa malengo yapi?
Vijijini kuna changamoto hiyo. Jambo jingine bwana ni usaidizi wa kwanza, upatikanaji wa usaidizi wa uchumi, lakini usaidizi wa ushirika, taasisi za kifedha ndogo na kubwa.
Ndio.
Huko hapo usaidizi wa ushirika. Ushirika hapa tunaangalia zile microfinance, tunaangalia pia vikundi mbalimbali, tunaangalia pia uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini watu ambao wamejiunga pia kwenye vikundi mbalimbali. Tunajua ushirika unatokea zaidi kwa sababu kuna ushirika sijui wa wakulima wa tumbaku, ushirika wa wafugaji, ushirika wa wavuvi. By the way, pia tunajua Jumamosi ya kwanza ya mwezi Julai huwa ni siku ya ushirika duniani, na kuna mambo mengi sana ambayo amesema kwenye ushirika.
Ndio.
Sasa haya mambo pia na yenyewe yanaenda sambamba na hili eneo.
Waliangalia ile eneo.
Wanasaidiwa wananchi,
Ndio.
wanakijiji wanasaidiwa, wanayafahamu hayo mambo kwa kina, wanayaelewa, yanawafikia kwa wakati, yanabadilisha fikra zao kuweza kuwaletea maendeleo. Taasisi za kifedha je, zinakwenda kule kwa wingi?
Ndio.
Haya, connection za uzalishaji pamoja na masoko. Wananchi wengi vijijini hawajui. Yaani wanajua kuzalisha sawa, amelima, amefanya nini, lakini connection kuweza kupata masoko ya uhakika.
Amelima, si ndio? Ana mazao yake ndani. Ajue anayapeleka wapi.
Anamuuzia nani?
Ndio umezungumza kwamba unakuwa na mazao lakini unapitia vipindi tofauti tofauti. Kuna kipindi cha joto, kuna mazao mengine hayaendani kabisa na joto. Unapitia kipindi labda cha masika, mazao ulionao ndani pia yanahitajika yatoke ili mazao mengine yaweze kuingia. Je,
Unahifadhije chakula chako pia?
unahifadhije chakula chako? Unafahamu masoko yaliyopo kwa ajili ya kwenda kuuza mazao yako? Elimu inahitajika.
Sasa mtazamaji, wakati elimu ikihitajika zaidi hapo ni kwamba wakati pia tukiwatafutia masoko, tukiwasaidia katika swala zima la kuongeza uzalishaji, tukiwasaidia katika kuongezea mbinu mbalimbali za uzalishaji, tukiwasaidia katika kupata yale mashirika mbalimbali, taasisi za kifedha na nini, benki na nyingine mbalimbali za microfinance ndogo ndogo, waweze kupenyeza kule bidhaa zao, lakini pia mazao yao, bado wanatakiwa wapate usaidizi mkubwa. Sasa mtazamaji, wewe unajua nini kuhusiana na hiki ambacho nakisema? Tukushirikishe pia wewe moja kwa moja, tuandikie ujumbe wako mfupi ama tupigie simu. Leo ni siku ya kimataifa ya maendeleo vijijini.
Na nini kifanyike ili kuwafanya wananchi wanufaike na fursa zinazopatikana vijijini?
Very good. Vijijini kuna fursa nyingi sana
Nyingi sana sana sana. Sisi watu wa mjini tunawategemea asilimia kubwa sana watu wa vijijini.
sana. Vijijini kuna fursa nyingi sana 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 sana.
Je, watu wanajua namna ya kuzitumia hizo fursa?
Watu wanaoishi pale vijijini wanafahamu jinsi, kwa sababu tusitoke wote vijijini kuja mjini. Na kwenda mjini kwa sababu kuna taa zinawaka usiku barabarani, zinawaka taa, nikaone tu ule mwanga. Vijijini ni giza tu. Natoka kijijini na kuja mjini kwa sababu kuna starehe nyingi. Natoka vijijini na kuja mjini kwa sababu sijui Simba na Yanga ziko mjini. Natoka kule kwa sababu mjini kuna sijui hivi sehemu video vya kuangalia TV sijui na nini na nini na nini. Natoka kule na kuja mjini kwa sababu kuna fursa nyingi za kiuchumi. No, hata kule pia zipo. Sasa mtazamaji, wewe unajua nini kuhusiana na hili ambalo kwa siku ya leo tunalijadili hapa? Hebu tupigie simu moja kwa moja, namba yetu ndio hii hapo na 0763 749286. Tuambie jina lako ni nani na unapatikana wapi, na moja kwa moja basi Tuweze kupata maoni yako. Kwa bahati mbaya mgeni wetu ndo amefika sasa, sijui itakuwaje, lakini kwa hizo dakika 10 basi atatupitisha kidogo kwenye nini kifanyike na tuweze sawa basi afike tu, karibie tu. Mgeni wetu ndo amefika hapa. Sasa hapa anasema kinachonikera mimi ni bei ya nauli kupanda, lakini pia naitwa Peter wapi Wadosa, anapatikana Kasota Geita. Mimi naona okay, ile kona ya kimchezo, sio kila anaishi kijijini maskini, sio kila, lakini sisi tumesema kwamba asilimia 80
Yaani kule yeah,
ya watu wanaoishi vijijini maskini kidunia, lakini vijijini kuna matajiri.
ni maskini. Hizo ni takwimu. Wapo wengi.
Kuna matajiri wengi tu, na tupo na mgeni wetu hapa sasa. Kwa hizi dakika chache, dakika 7, dakika 8, walau tuweze kuangalia sasa tunatokaje katika hilo
Na nini kifanyike sasa?
na nini kifanyike sasa kuweza
Kuwafanya wananchi waweze kunufaika na fursa zinazopatikana vijijini.
Sawa, mgeni wetu bwana ni Bwana Fabian. Tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwake. Bwana Fabian, karibu sana bwana.
Karibu.
Asante sana brother.
Uko poa?
Aisee, nashukuru sana, mnaendeleaje?
Habari za utokapo huko bwana?
Hongereni bwana sana bwana.
Karibu.
Asante sana bwana.
Hongereni sana.
Naona Mwanza inazidi kuwa kubwa sana.
Kabisa, yani sasa hivi purukushani ni nyingi.
Bwana karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Bwana Semba ndo mgeni wetu huyu, tulikuwa tumemsubiri na hatimaye amefika siku ya kimataifa ya maendeleo vijijini. Tufanye nini ili kuweza kuhakikisha kwamba vijijini na penyewe kwa kunakuwa na maendeleo ya kutosha? Karibu.
Kwanza mpaka sasa hivi tulipofika, cha kwanza nadhani ile tafsiri ya maendeleo wanapopima kati ya kijijini na mjini ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Hilo lazima Watanzania tujue, kwa sababu tukitazama nchi kama Japan, sehemu ambapo panakuwa interest zaidi kuishi ni kijijini kuliko mjini.
Ndio. Ndio. Ruhusu, umesikia? Japani
Kwa nchi kama
Japan
kule,
Japan
watu wanapenda sana kuishi
Japani kule.
kuishi vijijini
vijijini kuliko
Vijijini kuliko
kuliko kuishi
mjini.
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 Sawa sawa.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza binadamu anahitaji nature, ambapo asili, ambapo mjini inapotea, na ndio maana mjini panahesabika kama sehemu ya kwenda kutafuta kila siku, yani hakuna sehemu ambapo una utulivu.
Asili ile. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini watu wakihitaji utulivu wanatoka pembeni mwa miji, kwa maana ndo tunaviita sasa hivyo vijiji na nini, kwa tafsiri hiyo.
Ehe. Ndio.
Kwa maendeleo vijijini, cha kwanza, maendeleo ya kwanza ni ardhi.
Ndio.
Ardhi ndio maendeleo ya kwanza, kwa sababu tunatazama hata matajiri wengi wamewekeza pembeni, wanapatia hela pembeni, wanakuja kuwekeza mjini.
Sahihi.
Kwa hiyo tafsiri hiyo nadhani ya maendeleo kwa vijijini, sisi kama Tanzania tuitazame zaidi katika ardhi.
Okay.
Yes, ardhi ndio utajiri mkubwa ambao tunao sisi, ambao huko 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 ambao tunapasema.
Sawa, kuna takwimu kidogo zinatushangaza hapa na lakini za Umoja wa Mataifa kwamba 80% bwana ya maskini duniani wanaishi vijijini. Lakini kule vijijini ndo watu wanaleta chakula mjini, ndo kuna rasilimali, kuna mabonde, kuna kila kitu, maji yapo kule sehemu kubwa na kila kitu. Hali ya hewa kule ni nzuri.
Nadhani labda tukitazama utajiri ule kwa maana ya treasure, labda kwa maana huyu amiliki fedha lakini anamiliki ardhi.
Ah, okay.
Kwa mfano ukiconvert labda let's say mtu amelima ekari 500 tuseme tu ya mahindi, ukikuja convert ekari 500 kama itatoka vile ambavyo inavyotakiwa kwa kijijini, kama amewezeshwa vizuri, kwa sababu tunaongelea pia uwezeshwaji, kwa sababu kilimo ni gharama.
Ndio. Ndio. Sahihi kabisa. Mm.
Lakini kama amewezeshwa vizuri, na maana hapo tunaongelea zaidi ya milioni 800 katika mavuno ya at once.
Sahihi. Mm.
Kwa moja ya changamoto nadhani ambayo tunakutana nayo, cha kwanza ni watu wengi tulikimbilia mjini.
Ndio.
Yaani watu wengi waliona mjini ndiko kuna fursa zaidi. Kwa hiyo hata hizi takwimu ambazo zinatoka ni kweli kijijini, kwa sababu hakuna exposure, na hata ukipata hela, kwa sababu wale wanachofikiria zaidi ni kubadilisha yale makazi kutoka kwenye nyasi kwenda kwenye nyumba.
Mm. Ndio, ndio.
Mtu alikuwa na TV anunue TV.
Mm.
Kwa ukija, lakini kwa mjini mtu akipata fedha, cha kwanza anafikiria uwekezaji, kwa maana atajenga jengo ambalo linamuingizia fedha kwa maana ya mzunguko wa kila siku.
Ndio. Ndio.
Kijijini mzunguko wa kila siku unakuwa ni mdogo kwa sababu kuna population.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukitaka kutafsiri utajiri, utajiri ni mzunguko wa fedha ndogo ndogo kuzunguka kwa watu wengi kupita kwenye huduma ambayo mtu anatoa.
Okay.
Kwa kijijini huwezi ukatoa huduma hiyo.
Ndio. Okay.
Nadhani vijiji vingebaki kama sehemu ya kuenzi mila na desturi ya kila taifa ambapo lipo, kuliko kuweka mindset ya kwamba asilimia si kadhaa nyingi ni maskini vijijini, na sababu sasa vijana walioko kijijini badala ya kuwa wazalishaji waje mjini.
Wakimbilie mjini.
Waje mjini.
Sawa, Lucy, kuna kitu ulitaka kuuliza hapo?
Sasa ni hatua gani ambazo zinaweza kufanyika kwa muda mfupi kuhakikisha wananchi walioko kijijini kile ambacho wanakipata wanaweza kukitumia vizuri?
Nadhani cha kwanza ni kuwajenga katika kujua kwamba wao wako sehemu yenye thamani zaidi.
Okay.
Ya, kwa sababu ukisema sasa tuwajenge wote waje mjini, na kama tumeweza sema kama Dar es Salaam sasa hivi linakaribia watu milioni 10. Sasa wote wakitoka Njombe, Makete, si huko Mtwara vijijini, Lindi, wapi, wote wakikimbia Dar es Salaam, na watu tunaongelea traffic ya watu milioni 20.
Ndio.
Miundombinu yetu ina accommodate watu milioni 20 kupata huduma sio rahisi.
Yeah. Sio rahisi, sio rahisi.
Nadhani mimi nilitamani zaidi kutengeneza traffic ya watu walioko mjini warudi vijijini. Na inawezekana.
Nzuri hiyo.
Inawezekana kabisa. Nadhani kwenye swali lako mimi natamani kuongea sasa hivi na kuishauri serikali kitu kimoja.
Karibu, ndio.
Mwalimu Nyerere alipoanzisha vijiji vya ujamaa na kujitegemea, vile vijiji vitakuwa vijiji vya mfano ambavyo vinamjenga kijana anayekuwa kujua kwamba vijiji vya ujamaa vikoje.
Ndio.
Lakini kwa sababu sasa hivi ni tunaongelea mapinduzi ya viwanda na nini, maendeleo yamekuwa kwa kasi.
Ndio.
Mimi nadhani tunaweza tukatengeneza vijiji kupitia marais wetu tulionao mpaka sasa hivi.
Ndio.
Yaani tukatenga ekari kuanzia labda ekari, kwa sababu ardhi ni kubwa hii. Tunaweza tukateua mkoa mmoja tukatenga ekari huko vijijini, ekari hata 2000 au 5000.
Ndio. Ndio.
Tukawapa hadhi marais wetu. Na tukavitengeneza vijiji vya mfano sasa kutengeneza traffic, kutoa hii traffic ambayo iliyoko mjini.
Yes, ndio.
Kwa tukaanza na baba wa taifa, kile kijiji kikawa kinaonyesha kacha ya Mara.
Ah, okay.
Halafu tukaja awamu ya pili, Mzee Mwinyi, kijiji kikaonyesha asili ya Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Kikaja awamu ya tatu Mzee Mkapa, kusini, activities zote zikawa zinafanyika pale, mazao na nini. Kwa tuna tune in vijana wote wanaokuwa waende kutembea kwenye hivyo vijiji, ili mindset zao zijulikane kwamba vijiji vina thamani, na ndio maana waasisi wa viongozi wa taifa hili tumewatengea vijiji maalum, vinakuwa ni kama makumbusho, watu wanakuwa wanakwenda pale.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa tukija kwa Mzee Magufuli, tukija kwa Mzee Jakaya, tuje kwa Mheshimiwa Rais sasa hivi, nadhani ndio njia nyepesi ya kuwatengeneza vijana ki mindset ya kuamini kwamba kijijini ni bora.
Ndio.
Sasa mimi mwenyewe nafanya kilimo pase na napenda sana kuishi kijijini.
Ndio.
Yaani kwa sasa hivi labda ukiondoa majukumu mengine hapa mjini, lakini msimu ujao wa kilimo mimi miezi mitatu minne sipo mjini, nakuwa kijijini na enjoy kabisa, kwa sababu na nimesema, niliongea nikasema tuna nafasi kubwa sana ya kutengeneza mindset ya kuishauri serikali au kuwashawishi hao vijana walioko mjini wenye milioni 10 10 hawa, tukiwapa ardhi, tukawapa viuatilifu, tukawapa elimu, wapige pale kilimo.
Very good. Yeah, very. Unakuwa kijijini. Safi.
Nadhani tutaungana na wale wanakijiji, tutakuwa pamoja na tutazuia hata hii takwimu ambayo imetoka ya Umoja wa Mataifa.
Sawa sawa. Basi mtazamaji, wakati mwingine tutamwalika hapa ndugu Fabian Semba tupe experience nzuri zaidi ya maisha ya kijijini. Miezi mitatu anakaa kule, anapiga tu, anakutana na sauti za ndege, tumbili, nini, safi. Anapata asili kule. Tunakushukuru sana kuja kwenye kipindi.
Asante.
Tukupe pole sana kwa changamoto ambayo imejitokeza hapa na pale, lakini wakati mwingine pia tutakualika hapa kwa ajili ya kuja kushare experience zaidi.
Nashukuru sana.
Sawa, Lucy.
Kwamba wenye nimependa hapo kwamba vijana ambao labda ana mtaji wa milioni 10 yuko mjini, tumtoe huku tumpeleke kule. Shamba hili hapa tumtengenezee mazingira.
Lakini pia tumtengenezee mazingira mazuri kule, apende kuwa kule.
Shamba hili hapa, kila kitu cha hapa, fanya kazi.
Atawavutia na wengine wataenda kule.
Ndio.
Sawa. Basi mtazamaji, sisi tuseme kwamba kufikia hapo kipindi cha TUONGEE ASUBUHI hakina la ziada. Kwa niaba ya Lavet Haguye pamoja na Venita, mafundi wetu wote ambao tumekuwa nao Andrew, Elisha pamoja na sawa, lakini pia wote wamefanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba Marianus wamefanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Tukushukuru sana pia mtazamaji wetu ambao umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa niaba ya mgeni wetu Bwana Fabian Semba, wakati mwingine tutamwalika hapa. Lucy, kuna la ziada?
Sina la ziada, mimi ni Lucia Mkono, tukutakie tu asubuhi njema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kupitia Star TV.
Kwa ajili ya udhamini uwekezaji pia katika kipindi hiki, vipengele vyote ambavyo tumekupatia takriban 9, basi wasiliana na idara ya masoko au fika hapa moja kwa moja na namba yetu ya mawasiliano tuweze kupatia ili kuweza kuhakikisha kwamba basi unakuwa sehemu ya kipindi chetu. Mimi ni Bernard James BJ, asante sana. Kesho pia tukutane saa 1 kamili mpaka saa 3 kamili katika kipindi chako cha TUONGEE ASUBUHI. Asante sana.
Katika biashara. Afrika si bara tu, ni nguvu ya kiuchumi inayotikisa ulimwengu. Tukiwa na eneo la kilomita za mraba milioni 30.3 na zaidi ya watu bilioni 1.4, hatuwezi kubishana na takwimu. Ndiyo, sisi ni Tanzania. Tunajivunia kuwa Waafrika, tukiishi kwenye kitovu cha utajiri.